Nilipofika chini akasema kunja hiyo ngozi, nikakunja, kaweka kwenye mkoba, kaniambia meza hiyo hirizi, nikameza, tukaenda kwenye ule mkusanyiko wa watu. Tulipofika kwenye ule mkusanyiko wa watu, basi babu akaniambia, hapa unaona kuna nini? Kaambia hapa babu, kama vile kuna watu wako kwenye sherehe, ila kama kuna maandazi na chai. Akasema sio sherehe, huu ni msiba. Nikasema tunafanyaje sasa? Akasema gamboshi yangu kuna watu kule wanahitaji kula maandazi, wanahitaji kunywa chai. Kwa hiyo tunahitaji hapa tuchukue hivi vyakula tuvipeleke. Hilo ni tukio ambalo tayari ananionyesha babu kama ni mchezo, sio kwamba ni ushirikina. Bado kuna ushirikina, tutafika. Basi nikasema haina shida. Akaniambia hebu angalia begi langu hilo kubwa, huo mkoba. Nikaangalia, nilipovuta nikatoa pembe. Pembe hilo linaitwa nani kilanduzi. Akaniambia hilo pembe unalionaje? Nikamwambia hili pembe lina macho. Akasema lina macho, hebu liangalie vizuri. Nikaliangalia, nikamwambia linapumua. Akasema hilo pembe ndio linaofanya kazi ya kukusanya hivyo vitu ambavyo vilioko hapo. Akasema babu, kwa hiyo sasa hii ya maandazi na chai tunabeba. Akasema yaani hivyo vyote tunachukua hapa. Nikasema sasa tukichukua hawatatugundua? Akasema hawatatugundua, tunataka tufanye mbinu zingine ili maandazi aje mengine na chai ije ingine. Nikasema haina shida babu. Basi baadaye nikachukua ile pembe kilanduzi, akaniambia hivi zungusha mara tatu, nikazungusha. Akasema sonta kwenye maandazi, nikasonta. Akasema vuta, nikavuta, yale maandazi yote yakaja pale tulipo. Akachukua kile kibuyu kwa sababu ndio ilikuwa ni mawasiliano yetu. Akasema alo nani Kimwanga, tunaomba utuletee mabaunsa wa kuja kubeba vyakula kule Gamboshi. Basi alipotikisa kile kibuyu kikatoa mawasiliano kule, kweli mabaunsa wakauliza ni wapi. Babu akasema, basi akawatumia usafiri. Usafiri aliyoutumia maana yake wao walikuja kila mmoja na usafiri wake, kwa sababu kila mshirikina ambaye anayekuwa ni mshirikina akikeuka maadili huwa anatolewa katika ulimwengu huu, anapelekwa kwenye ulimwengu wa giza. Kwa hiyo na usafiri wake anaenda nao. Kwa hiyo walikuja wengine na usafiri wa mbwa, wengine paka, wengine nani mbuzi, ng'ombe, yaani kila mmoja na usafiri wake anaotumia, wengine kubadilika kuwa nzi. Wakafika pale, walipofika basi wamekuja na vyombo kabisa vya kubebea maandazi na magiaba ya kubebea nani, ya kubebea zile nani ile chai. Akasema hivi, haya mimina humo hayo maandazi hayo, wamiminie kwenye mifuko yao kila mmoja. Kamimina yale maandazi yote. Baadaye nikazungusha tena pembe, nikasonta chai, nikaivuta ikasogea. Iliposogea